Welcome, ladies and gentlemen, to my YouTube channel. Hope you're all doing well. My name is Regan. For my returning viewers and also to my new subscribers, I surely appreciate so much for your great support always. So for now, Kenyans, I want you to know something here, whereby William Samoei Ruto ameonyeshwa kivumbi huko hivyo United States of America. So remember, kitu yenye ilipeleka William Samoei Ruto United States is about the UN matters, things concerning the UN and other things. But for now, things are turning out whereby William Samoei Ruto is being embarrassed very, very badly in United States. There is a certain speech here which I have listened of William Samoei Ruto during a UN meeting, and William Samoei Ruto anatetea sana about the climate and about the Haiti mission. And those are the things mostly William Samoei Ruto ameongelelea pale hivyo United States of America. And for now, William Samoei Ruto yeye hizo ndo vitu yenye ametetea sana, the climate and again the Haiti. In which on the side of Haiti hatutaongelelea sana, hiyo tutaongelelea baadaye. For now, let us talk about the climate. Hii yenye William Samoei Ruto anatetea sana. As we know, William Samoei Ruto huwa anajigonga kifua sana as a pan-Africanist. Yeye huwa ana chest thump sana ati yeye ndio the greatest pan-Africanist. So akiwa pale United Nation meeting, yeye ametetea sana hii mambo na climate, ameitetea akaitetea, na anasema hadi eti private investors huwa wanaangalia sana mahali penye at least kuna predictable climate changes. Those are the things zenye anasema pale.
On debt and fiscal space, we are told that 60% of climate finance should come from domestic resources. This is manifestly unfair because much of this burden is being placed on countries that have contributed the least to the climate crisis. We must not ignore the risks of overtaxing small, vulnerable economies already battling with high costs of living and climate shocks. For many of our citizens, the social contract does not allow this to be the ultimate solution. The good news, however, is that this is not our only option. Our greatest opportunity lies in growing and diversifying our economies through climate positive growth, turning the very solutions to climate change into engines of development. At the same time, solutions exist to ease sovereign debt pressure while advancing climate action. Kenya was proud to be one of the four sponsoring countries of the recent independent expert review on debt, nature, and climate. The ideas and knowledge are already on the table. What is missing is action. Ladies and gentlemen, it is no secret that private investors follow returns and seek predictable environments. Africa can and should be that destination. Too often, perceptions of risk overshadow reality. But Africa offers some of the most exciting opportunities for green growth anywhere in the world.
But again, you know what? Trump has come out to slap William Samoei Ruto with some of the words here. I want you to listen. But before you listen to Donald Trump, I want you to take a second, hit the subscription button, and again, don't forget to like the video. Just a reminder. Otherwise, thanks so much for that like and again for that subscription. So after William Samoei Ruto ametetea climate, ametetea vitu kuhusu climate, I want you to listen to what Trump has come out to say, then we proceed.
This climate change, it's the greatest con job ever perpetrated on the world, in my opinion. Climate change, no matter what happens, you're involved in that. No more global warming, no more global cooling. All of these predictions made by the United Nations and many others, often for bad reasons, were wrong. They were made by stupid people that have cost their countries fortunes and given those same countries no chance for success. If you don't get away from this green scam, Your country is going to fail. And I'm really good at predicting things. They actually said during the campaign they had a hat, the best-selling hat. Trump was right about everything. And I don't say that in a braggadocious way, but it's true. I've been right about everything. And I'm telling you that if you don't get away from the green energy scam, your country is going to fail.
So after I've listened now to Trump, you can clearly tell that there is something going on. Whereby for William Samoei Ruto, yeye amejiingiza mahali penye hajui vile vitu huwa zinafanywa. Yeye amejitupa tu vile amezoea kujitupa kwa mambo yenye hazimhusu. And again, on the other side, tunaambiwa that African countries snubs Kenyan's president William Samoei Ruto, and no leader or representative from Africa attended his New York meeting. Imagine, yeye peke yake ndo alijirusha mahali penye hajui hadi anajirusha wapi. Remember, our president akiwa hapa Kenya huwa anatuambia ati yeye ni the consumer of raw intelligence. But on the other side anajipata yeye peke yake ndio anaongea na anatetea vitu yenye other big five countries haongelelei hata hizo vitu. So for now, if I've been following all these meetings za William Samoei Ruto pale United Nations New York, utapata kwamba William Samoei Ruto alijichimbia shimo mwenyewe na akaruka ndani. That's the only thing William Samoei Ruto amefanya pale United States of America. Na remember, yeye anajifanya ati yeye sasa ndo Pan-Africanist na hajui vitu huwa zinafanywa aje. That's the reality thing inafanyika pale. So yeye akipewa chance ya kuongea kuhusu climate, anaitetea in a way yenye huwezi amini ni William Samoei Ruto. But again, remember, William Samoei Ruto is someone mwenye huwa anarukia tu maneno yenye hajui inafanywa aje na inaendelea aje. Because for him, yeye ameenda kutetea climate issues concerning climate in a way yenye as if yeye anajua everything vile huwa inafanywa pale UN. But again, remember, in United Nations pale hivyo haitaki mtu mwenye ako na kierere ama mtu mwenye ako na haraka. Hapana, huko vitu zinapelekwa the way it should be. Huwezi rukia tu mambo unasema yo mara private investors sijui wanataka hii, wanapenda hii, wanataka ile. Huwezi sema vitu kama hizo. But for William Samoei Ruto, yeye asha come out na topic ati mara private investors wanapenda nchi zenye sijui atiko na climate zenye ziko predicted, sijui mara mambo na carbon footprints, sijui vitu, vitu mingi sana William Samoei Ruto ametetea pale hivyo UN. But on this side, President Trump yeye anakuja tu kuambia hapana, hizo vitu zenye mnaongelelea it's a scam. Na anawaambia mtakuja siku moja kuniambia hii vitu yenye mimi nawaambia. Hizi vitu mnaongelelea hapa na pale, mtapata siku moja ni scam na mtajilaumu because hizi vitu ni a hoax things. So for William Samoei Ruto is a bad embarrassment because for him, yeye alijua watamchukulia serious kwa vitu zenye anasema. But again, William Samoei Ruto yeye amejirusha kwa moto yenye hajui hata ni moto gani amewasha. Yeye tu amejirusha ndani because pale UN, as I've said, haitaki mtu mwenye ako na kierere, inataka mtu mwenye anafanya vitu pole pole, step by step. But as we know the character of our president, yeye huwa anarukia tu maneno, anasema hii, anasema ile, anasema hii, anasema ile. Na hiyo sasa ndio imemletea lawama pale hivyo United Nations meeting in New York. And again tunaambiwa hakuna any other leader or representative from Africa ameattend that New York meeting. Ni William Samoei Ruto peke yake amejirusha huko. Ndio kuenda si mbaya, but to make the matters worse, anaenda kutetea vitu yenye baadaye inamwaibisha yeye peke yake, whereby Trump anakuja anasema hapana, hizo ni scam, hizi vitu mnaongelelea hapa ni scam. It's a total embarrassment. So for now we Kenyans huku tumetulia, kumbe huko US Trump anakanyaga William Samoei Ruto vibaya sana. And remember all these things William Samoei Ruto anatetea, hata yeye mwenyewe hapa Kenya huwa haongelelei such kind of things. Yeye kazi yake tu ni kuvurugana hapa na pale, hapa na pale. But akiwa pale UN anajifanya yeye sasa ndio saint. Yeye anajua kutetea things zenye hata iko out of his hand, Hawezi control, hawezi nini. So nataka kuniambia for now William Samoei Ruto anaweza enda sasa kubishana na these big five nations? Hawezi. Yeye ni ka small things in front of these big five nations. Unataka kuniambia saa hii William Samoei Ruto anaweza come out ana advise Russia, ana advise Israel, Those big five nations? Hawezi. So for him, let him just stay humble na follow the things which are supposed to be followed. Aache kurukia maneno. Yeye anarukia maneno, by the end of the day anaibishwa vibaya sana. So for all this time yeye ameshinda ametetea kitu yenye at the end of the day Trump ana come out kusema ni scam. Imagine how will you feel? Umetetea kitu, then at the end of the day a powerful president ana come out kuambia ati hizo vitu ni scam. Na hii mambo mnaongelelea sijui mambo na climate change, sijui carbon footprints, hizo ni vitu ya hoax and it is being driven by evil intentions. So for now, those are the things which Donald Trump has come out to say concerning this issue of climate. What's your opinion? Drop it at the comment section. Otherwise, thanks so much for great support. Consider subscribing, commenting, liking, and sharing.